Vipi, unajisikiaje baada ya kushinda? Maana jana ilikuwa homa.
Ajiona niko peponi lakini nipo duniani.
Jana ulikuwa unaonaje?
Jana nilikuwa nasema kesho itakuwaje? Lakini nikasema inawezekana, kwani isiwezekani? Wao wamewezaje na sisi tushindwe? Nikasema Mungu atatusaidia hata tukipata goli moja tu linatosha. Lakini mpira uliopigwa leo sijawahi kuona.
Wasiwasi wako ulikuwa nini?
Wasiwasi wangu ulikuwa kwenye faulu. Maana mchezo wa kwanza walitufunga magoli kama hayo. Na watu kama wale wakipata faulu hawazuiliki. Lakini kwa kuwa kocha wetu ana upeo mkubwa na ana akili kubwa, leo akamweka Baka. Mipira yote ya juu kazuia, mipira ya chini yote amecheza. Tutake nini tena? Walisema wanatusubiri leo, wanasubiri matokeo yote leo ndo washangilie. Nataka niwaone watashangilia ushindi wetu? Kama ndio hicho kisubiria, nataka nishuhudie leo.
Niambie sasa, baada ya ushindi huu kuna mechi inafuata na mtani wako.
Mtani anakufa. We mpira huu wa leo tena atafungwa na Musonda. Mapema tu. Yaani mapema. Nukuu maneno yangu. Mapema tu. Mtani si hatutishi. Hatutishi kabisa. Si hata akituleta huyo Raja hapo tunamfunga. Mimi nakwambia.
Raja yeye kufunga sita wewe.
Kipindi hicho hata sijazaliwa sasa hivi. Hawezi kutufunga hizo sita tena kwa Yanga hii. Yanga ya Musonda, Yanga ya Mayele, Yanga ya Baka. Hizo haziwezekani hizo sita.
Mchezaji gani kakufurahisha leo?
Musonda amenifurahisha sana.
Kwa nini?
Wanamuitaga mwanzo walisema tumepigwa, wakawa wanamuita mikimbio. Lakini nahisi mikimbio yake wameielewa. Mikimbio ya leo ni mizuri sana. Umaliziaji ndio ulikuwa changamoto, lakini pia tuwasifie Waarabu pia wana mabeki. Lakini kama beki yao ingekuwa ni mbovu ni nini, saizi tungekuwa tunaongelea mengine.
Maji yamewasaidia wanasema mvua.
Imemsaidia nani?
Yeah.
Ha, yale maji kule kule kwenye maji tumefunga goli moja. Kule kule kwenye maji tumefunga goli moja. Sasa pata picha kungekuwa hamna maji ingekuwaje?
Ule ushindi wa jana unausemaje?
Ushindi wa jana nimewapongeza mtani. Na tulichokikosa Yanga ni mtu kama Chama. Tungekuwa na mtu kama Chama, Yanga sijui ingekuwa wapi. Mayele sijui angekuwa na magoli mangapi.
Kuna Aziz Ki wanamlinganisha na Chama?
Tuseme ukweli, Azizi huwezi kumlinganisha na Chama. Chama ni level nyingine. Azizi bado. Azizi ni mzuri lakini ni bado. Kwa Chama bado hajafika. Tuseme kwa Chama bado hajafika. Tunatamani Yanga kumpata kama yule, kama Simba wanavyotamani kumpata Mayele, lakini ni ngumu.
Sio GSM mwambie amnunue.
Hatuwezi kuchukua mchezaji pale. Tutaenda kutafuta kokote kwingine. Wachezaji wapo, hela ipo. Namshauri injinia tu jezi apandishe bei.
Mnasema amepiga mpira mwingi, ila mpira la jana ni magoli mengi, mnasema eti sio mpira mzuri.
Sasa ile mpira la jana wewe umelielewa? Mpira wa leo watu kazi kazi, Waarabu wanajua wale. Sio wale wa jana. Ushakuona wapi Waarabu weusi wewe? Waarabu weusi umeona wapi? Waarabu hamna Waarabu mweusi. Hamna.
Uko serious wewe?
Kabisa.
Unasemaje sasa?
Wajipange watani. Na Mazembe ajipange. Kashapigwa huko, atusubirie na sisi. Kwa hiyo jana si wanatamba, wamepata wana milioni 45. Leo sisi tumetimiza 40. Tukienda kwa Mazembe tukirudi, 60 70.
Mechi moja wamekusanya hela zote za mechi zenu.
Ehe. Wamecheza na nani? Swali, wamecheza na nani? Wamecheza na Vipers kama sio refu walikuwa wanasuluhu. Uganda, Tanzania. Wamempata Olo.